Wangu, siku ya leo niko katika bahari, na bahari hii ambayo nipo katikati ya bahari. Tunapozungumzia katikati ya bahari, watu wengi ukiwaambia niko baharini, tunapeleka kafara baharini, niko baharini, kuna vitu, kuna kazi tumekuja kufanya baharini, au tuko baharini, kuna namna tumekuja kuleta kafara baharini. Na ni kafara gani ambazo huleta baharini? Kafara tunapoleta baharini, mfano nikikwambia kafara yako inatakiwa ikafanyike baharini au inatakiwa tukatoe sadaka baharini. Bahari ni kama hii, wapendwa watazamaji, na hapa tulipo tupo katikati ya bahari, ila tuko katika mkondo wa bahari. Kwa hiyo tunapopeleka sadaka au tunapokwenda kutoa kafara baharini, tunakwenda katika bahari kuu. Ndio maana tunasema kuna bahari ya kwanza, bahari ya pili, bahari ya tatu mpaka bahari ya saba. Kwa hiyo unapoletwa baharini au unapokuja kutoa kafara baharini, basi tambua tumekuja katika bahari kuu. Hapa ni bahari kuu, na kama mnavyoona kuna baraka kubwa sana na kuna nguvu kubwa ya bahari hapa. Kwa wale ambao, mfano kama siku ya leo tulikuja baharini kwa ajili ya kutoa kafara, tulileta wanyama, tulileta kondoo, tulileta mbuzi, tulileta na ng'ombe, lakini pia tuliweza kuleta na damu za ngamia. Kwa nini tulikuja kufanya hivyo? Kwa sababu kuna watu siku ya leo walikuja kutoa sadaka zao baharini, walikuja kuonana na masharifu, maruhania, wakina Subiani, watu wote ambao walikuja kuchukua mali au walikuja kuomba mamlaka na utawala, basi lazima wafike katika bahari kwa ajili ya kuja kutoa sadaka. Sasa sadaka tunapotoa katika bahari au unapokuja katika bahari, kuna nguvu kubwa sana ambayo inapatikana katika bahari, na watu wengi ambao wanapenda kuja kutoa kafara au wanakuja kutoa sadaka katika bahari, basi tambua wanakuwa ni watu wenye mafanikio sana. Wewe ambaye uko maskini, wewe ambaye unateseka na maradhi, wewe ambaye umefungwa kwenye biashara, kwenye kazi, wewe ambaye mambo yako yameharibika, wewe ambao kila unachokishika kinaharibika, basi njoo kwa Dr. Mama Kavumo, nije nikulete katika bahari, uje upate baraka, uje ufunguliwe, uje uondokewe na nuksi, uje uondokewe na mikosi, uje uondokewe na uchawi. Kuna watu wametupiwa uchawi kwa muda mrefu katika mili yao, lakini hawajui kama wametupiwa uchawi. Unapokuja katika bahari kisha ukaingia katika maji kama haya yanayochemka, maji haya tambua yanachemka, maji haya yanakuwa yanakuja katika mtawazo tofauti tofauti. Kwa hiyo unapokuja yataondoka na nuksi, yataondoka na maradhi, yataondoka na vifungo, yataondoka na uchawi. Kama watu wamekuroga uchawi mkubwa, basi njoo katika mkondo huu wa bahari, utafunguliwa na utaondolewa vitu vyote ambavyo umetupiwa. Kwa hiyo ni aina ya majini gani ambao wanaweza kupatikana katika mkondo huu wa bahari? Au unapokuja baharini inakuwa ni rahisi kukutana nao, lakini huwezi kuja tu ukakutana naye, hapana. Lazima ufate utaratibu, maana jini ili uweze kumuona au jini ili uweze kushirikiana naye ni lazima uwe umeshamwarika au umeshajenga ukaribu nao, au kuna kiongozi ambaye amekuongoza ufate utaratibu wa majini. Lakini pia kwa wale ambao watu wote wametaka pete, ambao wanamiliki pete, lakini pete zile tunasema ni pete za mali, pete zile tunasema ni pete za kumiliki mali. Kwa hiyo kama una pete ambayo unajua pete hiyo ulipewa kimakosa, maana unaweza ukapata pete lakini pete ile ukawa umepewa kimakosa. Kwa hiyo moja kwa moja pia unaweza ukaja katika bahari ukaingia mara saba, lakini unapokuja bahari ni lazima uwe katika utaratibu wa majini, kwa sababu tunapozungumzia bahari, bahari ni utawala mwingine, bahari ina nguvu nyingine, bahari ina utaratibu mwingine, lakini pia bahari ni dunia nyingine. Naitwa Dr. Mama Kavumo, ni bingwa kabisa wa tiba za asili. Njoo utoe kafara, njoo utoe sadaka, lakini katika bahari kuna mikondo tofauti tofauti. Unaona maji haya Ni maji masafi, ni maji mazuri, pia ni maji yanayochemka katika mkondo wa bahari. Lakini kuna maji yanayofuata mbele yangu ni maji meusi, na ndio maana tunasema baharini kuna utawala tofauti tofauti. Kuna maji meupe, kuna maji meusi, kuna maji ya bluu. Hayo yote ni aina ya utawala wa bahari, na pia inaashiria utaratibu wa utawala wa majini ambao unatawala kwa wakati huo. Kwa hiyo maji ndio mipaka na ndio ishara ya viumbe hao. Naitwa Dr. Mama Kavumo, ni bingwa kabisa wa tiba za asili. Usiache kuwasiliana na mimi, lakini pia usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kucomment, lakini pia usiache kunifuatilia katika maudhui yangu au katika vipindi vyangu mbalimbali. Usiache kusubscribe kwa sababu unaposubscribe utambue ujumbe unasambaa kwa watu wengi, na pia tunaweza kusaidia watu wengi. Lakini pia tambua kuna watu ambao wamekutana na waganga ambao sio sahihi, wamekutana na wataalamu ambao hawajui kufanya tiba. Basi njoo kwa Dr. Mama Kavumo utaweza kusaidiwa. Karibuni, asanteni sana.